Change. Dunia leo imebadilika. Dunia haiko kama ilivyokuwa. Wale watu ambao wanasubiri dunia iliyopita ije mbele yetu, basi watasubiri sana. Kwa kadiri tunavyoendelea mbele, dunia inakuwa tofauti na hatutarudi tena kule tulikotoka. Kusafiri kwako ni tofauti, chakula chako tofauti, mavazi yako tofauti, kila kitu kimekuwa tofauti. Na tofauti hii itaendelea kwenda mbele. Tunakoelekea kule mbele, njia inaendelea kuwa nyembamba, na ni wale tu wenye maarifa ya kutosha wataweza kuhimili kishindo kinachokuja mbele. Misri yote, mtu aseme Misri yote ilipigwa na mapigo wao. Kwa wengine ni giza, kwao ni mchana. Jambo hili haliingii akilini kwamba Tanzania yote ni giza, alafu kipande kimoja kina nuru. Wakaenda kumwambia Farao kwamba bwana, giza limetanda nchi nzima ya Misri, lakini kwa Wayahudi peke yake kuna nuru, kuna jua lao na mwanga wao. Mapigo mengine yakaja kama mvua kubwa, radi, nzige, vyura, lakini kwa Wayahudi Goshen ilikuwa salama. Na hivyo ndivyo itakuwa 2022, 2023, 2024, 2025 na kuendelea mbele. Dunia imebadilika, lakini wewe, hebu sema mimi nitakuwa salama katika Yesu. Narudia tena, whatever comes from the abyss, whatever orchestrated and designed by the devil to destroy the global and the global systems, no harm shall come near your tent, no pestilence shall come at your home. Mambo yote yaliyotengenezwa, yaliyohaliliwa na Ibilisi na Lucifer kuifanya dunia ipige magoti, wewe hayatakupata. Utawaona mkono wako wa kushoto wamedondoka wengi, na mkono wako wa kulia wa kutosha. Hata hivyo, mabaya hayatakupata wewe, wala taun haitakaribia hemani mwako. Lakini sasa, ili ufike hapo, kuna maarifa lazima uwe nayo. Sio maarifa ya dini, sio maarifa ya dhehebu, sio maarifa ya muumini, ni maarifa ya mbinguni ambayo huwezi kuyapata isipokuwa umempata wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo somo langu leo litakuwa fupi sana, linaitwa mtu wa mbinguni.